Ni mangapi ambayo umeyaombea katika taifa? Ni mangapi ambayo umeyaombea katika familia yako? Ni mangapi ambayo umeyaombea kwa watoto wako? Ni mangapi ambayo umeyaombea kwenye maisha yako? Mungu leo anatukumbusha, anatuambia kwa ajili ya Sayuni hatanyamaza, kwa ajili ya Sayuni hatanyamaza. Mungu tuliye naye tukimwomba hanyamazi. Mungu tuliye naye tukimwomba anajibu. Ndiyo maana akawaambia wana wa Sayuni ya kwamba kwa ajili yako e Sayuni sitanyamaza. Akawaambia tena ya kwamba kwa ajili yako e Yerusalemu sitatulia. Nikutie moyo kwamba kwa ajili yako mwana Bonde la Baraka, maombi uliyoomba Mungu hatatulia, lazima atakutendea kwa sababu ndiye mapenzi yake. Yeye amesema kwa ajili ya Yerusalemu hatakubali atulie. Maombi ya kwako mtoto wa Bonde la Baraka, Mungu hatakubali kutulia, yuko tayari kukutendea kwa sababu yeye ndiye amesema ya kwamba hatatulia. Yawezekana ni familia yako ulikuwa unaiombea katika maombi haya. Jioni ya leo ninakutia moyo. Biblia inaniambia ya kwamba Mungu aliye hai atatulia katika familia yako. Yawezekana ulikuwa unajiombea mwenyewe. Mungu amekukumbusha ya kwamba kwa ajili yako atatulia hata haki yako itakapopatikana. Kwa ajili yako Mungu wako atatulia, yuko tayari kukutetea kwa yale ambayo umemuita, yuko tayari kukutetea kwa yale ambayo umemkumbusha. Umemwambia kwa ajili ya uchumi, Mungu wako yuko tayari. Ndiyo maana amesema atatulia hata haki yako itakapopatikana, hata haki yako itakapopatikana. Yawezekana ulikuwa unaomba kwa ajili ya ndoa. Mungu aliye hai amekukumbusha ya kwamba atatulia kwa ajili ya ndoa yako. Yeye atakwenda kufanya, maana ndiyo mapenzi yake, maana ndiyo mapenzi yake. Hatakubali kutulia. Maombi ambayo unamwambia yeye amenyanyuka sasa, anasema mwanangu, sitatulia. Mwanangu, umeniita katika ndoa yako na mimi sitatulia. Nimesimama ili nikushike mkono, nimesimama ili nikuinue kwa ajili yako binti. Yesu atanyamaza kwa ajili yako mtoto wa Bonde la Baraka, Yesu atanyamaza. Wewe ambaye umeomba, amini ya kwamba Yesu ametenda, maana amesema kwa ajili yako hatakubali kutulia, hatakubali kutulia hata haki yako itakapopatikana. Ameendelea kusema ya kwamba nimewaweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Maombi unayoomba sio bure. Bwana ameachilia malaika wake ili waitetee biashara yako. Bwana ameachilia malaika wake ili wailinde ndoa yako. Bwana ameachilia maisha yako yawe katika baraka, sio katika laana tena, maana yeye amesema atatulia, na ndiyo maana amewaambia malaika wakulinde mchana na usiku. Inawezekana ulikuwa haulindwi, ili kutokana na maombi haya uweze kulindwa, maana Bonde la Baraka, Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe. Amesema atanyamaza. Umewaombea watoto wako, amini yeye ametenda, maana amesema atanyamaza, maana amesema atatulia. Washindi mngesema amina, washindi mngesema amina, maana ni Yesu mwenyewe, maana ni Mungu mwenyewe. Yeye amesema atanyamaza. Ulikuwa unaombea nini? Yawezekana ulikuwa unaombea kazi. Mungu amesema atanyamaza. Mungu amesema atatulia. Ulikuwa unaombea kwa yako, inawezekana ulikuwa unaomba iwe na upako. Yesu amesema kwa ajili ya Sayuni hatanyamaza. Kama nilivyokuambia, Sayuni weka kanisa, ulikuwa unaliombea kanisa. Yesu hatanyamaza, yuko tayari kujibu maombi uliyomuomba, yuko tayari kujibu maombi uliyomuomba, kwa sababu yeye mwenyewe